Na hili naomba kuwapa pongezi wenzetu wa Halotel kwa kuchangamkia fursa ambazo kila mara tumekuwa tunazinadi kwenye wilaya yetu. Wao kama kampuni ya kwanza ya mawasiliano waliona wana kila sababu ya kuchangamkia fursa hii. Niwape hongera sana. Sambamba na hili, lakini leo nimeletwa kwenye shughuli moja muhimu na adhimu, shughuli ya ufunguzi wa duka la Halotel kwenye wilaya yetu hii ya Kigamboni. Katika shughuli hii nimepata taarifa kuwa baada ya uzinduzi wa leo tunatarajia takriban tupate fursa ya vijana wetu zaidi ya 20 kupata ajira wa maeneo hii. Tanzania yetu kila siku tumekuwa tunasisitiza tuna kila sababu ya kuendelea kuwekeza ili kutoa fursa kwa vijana walioko maeneo yetu. Kwa hiyo niwape pongezi wenzetu wa Halotel kwa kulitambua hili. Patakuwa panauzwa modem, watakuwa wana swap line, lakini watakuwa wanauza hadi line. Kuna watu wengine ni mabingwa sana kutumia zile bando za chuo, hakuna uwezo wa kuzipata sehemu zingine, lakini kupitia ufunguzi wa duka hili wale wote wanaopenda promotion za chuo bando mtazipata hapa. Niwaombe, tumepata fursa hii sisi kama Kigamboni kufunguliwa duka hili, tuna kila sababu ya kuwaunga mkono wenzetu wa Halotel. Tutawaunga mkono kwa namna kubwa mbili. La kwanza, kutumia huduma wanazozitoa. Naambiwa wana huduma ya HaloPesa, tutumie. Lakini wanauza laini, tuchangamkie fursa hii ya kuchukua laini za Halotel na kuendelea kuzitumia. Ukitumia Halotel utatoka utaenda kijijini, utapata intaneti ya spidi ile ile kama mjini. Hii utaipata kwenye Halotel na sio lakini ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinatengeneza mahusiano mazuri baina ya jamii ambayo mnaipa huduma pamoja na kampuni yenu. Niwaombe tuboreshe hiki kitu. Wananchi wetu wa Tanzania hususan kwenye eneo langu la Kigamboni wana changamoto nyingi. Hakuna ubaya tukikuta kama kampuni ya Halotel mnaenda kugusa maisha ya moja kwa moja ya wananchi katika namna ya kusaidia chochote ambacho mtaona ni changamoto kwao. Kwa mfano, tuna baadhi ya maeneo yetu wanafunzi wetu wana challenge ya kutokuwa na vyoo. Kuna baadhi ya hospitali zetu zinakosa madawa na zinakosa mawodi kwa ajili ya kina mama. Hakuna ubaya kama kampuni tukirudisha return kwa hawa wananchi.
Nitamuomba mkurugenzi hapa kuanzia kesho wataalamu wote wa masuala ya mitambo watapita katika maeneo yote ambayo umeagiza yaweze kuangaliwa kama kuna nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo sisi kwetu tumelichukulia ni agizo na tutalifanyia kazi. Kuhusu swala ambalo umeelezea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya la CSR, na bahati nzuri kwamba mimi ndio mhusika mkuu wa masuala hayo. Kwa hiyo ninakuahidi kwamba nitaomba nafasi ya kufika ofisini kwako kuangalia kwa kina ni sehemu gani ambayo ina changamoto ambazo sisi kama kampuni tunaweza tukasaidia.
Kipindi cha mwanzo watu huduma walikuwa wanazipata mbali, unavuka unaenda unapata Temeke, Mbagala, lakini sasa hivi itakuwa rahisi kwa wakazi wetu wa Kigamboni kupata huduma zetu zote hapa. Asanteni